Kulingana na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, nchi imepiga hatua kubwa katika kushughulikia swala la uongozi wa wanawake. Hata hivyo, alibainisha kuwa kushindwa kutekeleza kikamilifu katiba ya 10,000 kuhusu uwakilishi wa kijinsia ni jambo la kutiliwa shaka.
So on the onset, anything that brings women to parity with men, I will support, regardless of who brings it or how it is brought, because like Obama said, you cannot win a game if you are playing with half of your team outside the field.
Haya yaliungwa mkono na mwenzake wa Seneti Amason Kingi aliyesema kuwa idadi ya wanawake waliochaguliwa katika bunge inaongezeka.
In fact, some of you have already brought some bills which I have readily approved and forwarded to committees to look at so that they can be able to help elevate the gender equation to a level it must be.
We have just come out of an election in which women candidates recorded one of the best performances in the history of elections in our country. We now have 102, if I'm not wrong, 102 women parliamentarians domiciled in the Senate and in the National Assembly, 63 of them newly elected. The elections also ushered into office 7 women governors.
Kingi amesema kuwa uchaguzi mkuu uliohitimishwa hivi karibuni umethibitisha kuwa nafasi za kuchaguliwa hazikuwa hifadhi ya wanaume pekee kama ilivyodhaniwa hapo awali.
Having been realized against numerous intimidating odds arrayed against the women candidates. The message that should ring loud and clear across our land presently and going forward is that political leadership in this country is no longer preserved of men.
Katika hotuba yake, Rais William Ruto alikuwa ameahidi kuwa sheria hiyo itafikiwa ndani ya mwaka mmoja, jambo ambalo bado linatokota. Ingawa baadhi ya viongozi wanawake wamewaita wanawake kama maadui wao wenyewe, wakibainisha kuwa katika bunge la 12 mswada wa thuluthi tatu wa jinsia ulishindwa kupitishwa kutokana na ukosefu wa idadi katika bunge la kitaifa.
You, honorable members, bear witness to the fact that in all our duties at the Senate and its diverse committees and panels, women legislators play key roles and exercise their leadership potential to the fullest. This we shall continue to do as and when occasion demands. Inevitably, we must come to the consensus that unless women achieve equal status within governance and political structures, our efforts to strengthen the democratic base and expedite crucial social and political reforms will be hamstrung.
Kwa upande wake, mshauri wa rais kuhusu haki za wanawake Harriet Chigai alisema kuwa ana matumaini kwamba sheria ya thuluthi tatu ya jinsia itafikiwa.
A country cannot progress economically, politically, or socially without half of its citizens participating meaningfully in political or socially without half of its citizens being recognized. The low proportional representation of women in political and governance structures should awaken us as women leaders. It is important to note that smart governments invest in their women.
Chigai alirejelea swala hilo na kubainisha kuwa siku za nyuma ilishindikana licha ya jitihada za pande mbalimbali na watu binafsi kupigania kuhalalishwa kwa thuluthi tatu ya jinsia kwa kila swala hapa Kenya.
Other conventional tools of social engineering can be deployed to change stereotypes and other biases that undermine women's political participation. Retrogressive societal norms and cultural values can be targeted under this scheme to ensure that we change the discussions around women in leadership.
For the first time in Kenya's history, we have 7 governors, 3 elected women senators, and 63 out of the 103 women parliamentarians in both houses are newly elected. That is an increase Number of women in political leadership. For the nominated members, we also appreciate that your nomination is due to your demonstrated distinguished leadership.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.